Sasa karibu tena katika chaneli hii MKONO FILAM, DJ wako Big TZ. Leo nakuletea stori ya kijana ambaye anaitwa Aladini katika mapenzi ya jini mahaba. So leo DJ Big TZ nitakutafsiria au nitakuletea katuni hii. Inaanza kama hivi. Hadithi inaanza katika ufalme wa Zafira, mji wa kifalme wenye majumba ya dhahabu na sokoni penye pilika nyingi. Aladini, kijana maskini mwenye ndoto za utajiri na mapenzi. Katika mizunguko ya Aladini, siku moja alielekea kwenye mpira, huku alibeba kibegi pamoja na paka wa kuvutia mwenye rangi nyeupe. Alicheza mpira siku hiyo na akashinda goli la mwishoni. Rafiki zake wakamkumbatia na kufurahika, kwani Aladini alikuwa ni hodari sana kwa kucheza mipira. Muda akarejea nyumbani akiwa amechafuka mwili, mama wa Aladini akiwa na wageni. Kumuona Aladini na kumwambia, naona una furaha ila umechafuka sana. Aladini akamwambia, timu yetu imeshinda. Akaingia ndani na kujitia maji. Basi siku ile ikapita. Harakati zake kubwa ni za msituni. Alipendelea kutembelea huko na kubwaga madafu na kukata kuni na kuuza mara kwa mara, ila wamiliki wa ardhi hizo hulalamika mazao yao huibiwa. Wazee wanalani na kusema hata hatujui anayetuharibia vitu vyetu. Basi kuna siku moja ya mtihani kwake Aladini, alipofika mwituni na paka wake, alikutana babu mzee na kupewa ramani ya siri na mzee wa ajabu. Ramani hiyo inamuongoza hadi kwenye pango lililofichwa jangwani lenye hazina za ajabu na taa ya dhahabu iliyochakaa. Anapofika kule na hapoingia mule ndani, aliokota taa hiyo ya ajabu. Basi akaichukua na kuifuta taa hiyo, ukatokea moshi wa bluu wenye kung'aa unatanda angani na kujigeuza na kutoka jini ndani ya taa ile na kujigeuza na kubadilisha mazingira ya pale pangoni kwa mwonekano tofauti. Kisha anatoka jini mahaba, jini wa kike mwenye uzuri wa kuvutia na sauti yenye mvuto. Anajitambulisha kama Laila, jini aliyelaaniwa kwa ndani ya taa hiyo kwa miaka 1000. Aladini anapigwa na butwaa na urembo wake, jinsi anavyozungumza kwa upole. Lakini ghafla pango linatetemeka, kuna nguvu mbaya inaanza kuamka pale pote pakaanza kuporomoka. Aladini akatoka ndani humo na kwenda mbio kabisa. Naam, Leila anamweleza Aladini inamilikiwa na mfalme wa giza ambaye anaitwa Zaifa, ambaye alilaaniwa miaka mingi iliyopita. Muda mfupi baada ya kivuli kizito kinajitokeza ni Zafa akitoka kwenye kivuli cha pango akidai taa yake. Anataka kurudisha nguvu zake kwa kuitwa taa kupitia taa hiyo, lakini Laila anauzuia kwa kumtumia uchawi wake. Katika mapambano hayo, Laila na Aladini wakikimbia kupitia vichochoro vya mji huku wakifukuzwa na wafuasi wa Zefa. Wakiwa wamebanwa, Leila anamkumbatia Aladini na kumwambia kuna njia moja ya kuzuia Zefa. Aladini anatakiwa kumpenda kwa dhati, kwani mapenzi ya kweli yataweza kuvunja laana ya taa hiyo. Aladini anasita, lakini kabla hajatoa jibu, Zefa anaibuka kwa nguvu kali na kuzamisha mji katika giza. Katika kasi ya kifalme, Zefa anamfunga Laila na kumweka ndani ya kioo cha giza. Aladini akiwa hana msaada, anakumbuka maneno ya Laila, anaelewa kuwa mapenzi yake kwake ni ya kweli, na anasema kwa ujasiri mbele ya Zefa kuwa unampenda Laila kutoka moyoni. Ndiyo, nampenda, nampenda Laila jamani. Mwanga wa dhahabu unatanda, kioo kinapasuka na Laila anarejea kwa nguvu zake kamili. Kwa pamoja wanatumia upendo wa uchawi wake kumshinda Zefa ambaye anayeyuka na kuwa vumbi la kivuli. Wakashirikiana, mapambano yalipigwa yalikuwa makubwa sana. Mji ulijaa na butwaa na mishangao na watu kukimbizana na kuulizana. Hofu na mishtuko nyoyoni za watu zimewatanda. Nini kinachoendelea jamani? Mbona hivi jamani, moto unawaka na kuhangaika na kujifungia sehemu tofauti tofauti, ili mradi kukimbia na kutafuta sehemu iliyokuwa salama.
Basi mwisho wa siku ufalme wa Zalfa umerejea katika nuru na Aladini anapewa heshima kama shujaa. Leila sasa akiwa huru anachagua kubaki naye badala ya kurudi kwenye ulimwengu wa majini. Mji unasherekea na hadithi yao inakuwa moja ya mapenzi ya Aladini kwa kukomboa taa ile ili isifikie mikononi wa Zefa. Ulikuwa ni wa Aladini, na hapo hadithi yetu imefikia mwisho. Tafadhali subscribe na kulike kwenye channel hii Mkono Filamu ili tuweze kuwaletea vitu vizuri vizuri kupitia channel yetu hii. Asante.